Mstari wa 12. Zaburi ya 60 mstari wa 12. Natamani tusome kwa pamoja. Kama una Biblia kwenye simu fungua, kama unayo Biblia ya mikopi fungua. Natamani tusome wote kwa pamoja. Zaburi ya 60 mstari wa 12. Zaburi ya 60 mstari wa 12. Biblia inasema hivi: kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Natamani tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu, maana yeye atawakanyaga watesi wetu. Sasa kwenye hili andiko kuna mambo makubwa mawili ambayo inahitajika tuyaone. Kuna mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, unapoutafuta msaada wa Mungu, Mungu anakusaidia ili utende mambo makubwa. Hilo ndilo jambo la kwanza. Unapotafuta msaada wa Mungu, Mungu anakusaidia ili utende mambo makubwa. Ndio maana hapo Biblia inasema kwamba kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Kwa msaada wa Mungu tutatenda makuu. Maana yake ni kwamba kwa kusaidiwa na Mungu, kwa kuletewa msaada na Mungu, tutatenda mambo makubwa. Kwa hiyo mtu ambaye anaingia kwenye maombi au hata asipoingia kwenye maombi marefu, lakini tu akakaa kwenye uwepo wa Bwana na akamwambia Bwana ya kwamba Bwana, naomba msaada wako kwenye masomo yangu. Mungu, naomba msaada wako kwenye maisha yangu. Mungu, naomba msaada wako kwenye mahusiano nayoingia. Mungu, naomba msaada wako kwenye uchumi wangu. Mungu, naomba msaada wako kwenye hili eneo. Ukiomba tu msaada wa Mungu, moja ya kitu ambacho kinatokea, kwa sababu unapoomba msaada wa Mungu, maana yake ni kwamba moja, umetambua kwamba Mungu anaweza, lakini pia unapoingia kwenye maombi kumwomba Mungu msaada wake, umemwamini yeye ya kwamba anaweza kutenda kwa ajili yako. Kwa hiyo ukiomba huo msaada wa Mungu, wakati huo huo Mungu anakuletea msaada wake, na Mungu akikuletea msaada wake, moja ya kitu ambacho kinatokea ni kwamba utatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Utatenda mambo makubwa. Kwa nini? Kwa sababu umesaidiwa na Bwana. Wakati mwingine huwa anapenda kusema kwamba sisi ndio wale tunaosaidiwa na Bwana, hatuna msaada mwingine isipokuwa ni kwa Bwana katika jina la Yesu. Hata masomo yawe magumu namna gani, maadamu tunasaidiwa na Bwana, lazima tutavuka katika jina la Yesu Kristo, kwa kuwa tumeumbwa kushinda, tumeumbwa na nguvu ya ushindi ndani yetu, tumeumbwa na upako wa kushinda ndani yetu. Na kwa sababu hiyo, haijalishi utaona masomo ni magumu namna gani, haijalishi utaona mambo yamekaza namna gani, ukimwambia Bwana naomba unisaidie, uko msaada Bwana atakuletea na utavuka katika jina la Yesu Kristo, utavuka katika jina la Yesu. Nataka nikuambie kwamba hata kama unaona siku zilizobaki kwenda UE ni chache na mambo ni mengi, na mambo ni mengi, haujasoma sana na siku zimebaki chache sana, nataka nikwambie siku moja machoni pa Bwana ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 ni sawa na siku moja. Kwa hiyo hata ndani ya siku moja Bwana anaweza akatenda muujiza katika jina la Yesu Kristo ambao unabadilisha kabisa kabisa historia ya maisha yako. Unachohitajika tu kuwa nacho ndani yako ni imani ya kwamba wewe, nina uhakika na Bwana aliyenivusha form 4 akanipeleka form 5 na 6, hata hapa atanivusha. Aliyenivusha form 5 na 6 akanileta chuo kikuu, hata hapa yuko pamoja nami. Oh, lazima nitavuka na nitatenda mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo. Wanaonisikia wampigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Oh, haleluya, haleluya. Tunamwamini Mungu tunayemtegemea. Haijalishi unaona kosa tunaenda nayo UE ni ndogo sana. Nataka nikwambie, usije ukakata tamaa, usije ukaanza kujiunga na magrupu ya September Conference kwa sababu bado UE haijafika. Usifeli kabla hujafeli. Mwamini Bwana aliyekuita na Bwana aliyekuweka hapa atakuvusha katika jina la Yesu, atakuvusha katika jina la Yesu. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Lazima utatenda mambo makubwa. Yaani Mungu akikuletea msaada wake, Lazima utatenda mambo makubwa. Hakuna namna utaacha kutenda mambo makubwa, kwa sababu wanaosaidiwa na Bwana huwa kwa kawaida hawazuiliki. Lazima watafika mahali ambapo wanatakiwa kufika, kwa sababu hawazuiliki mpaka watende mambo makubwa. Hawazuiliki mpaka watende mambo makubwa, hata kama kwa macho ya damu na nyama unaona kabisa kwa hapa siwezi kuvuka. Hapo ndipo Mungu huwa anajifunua ili adhihirishe nguvu zake, ili ujue kwamba aliyenisaidia hapa sio mimi, bali ni nguvu za Bwana zinaonekana zikanivusha katika jina la Yesu Kristo, na nimevuka na nitaendelea kuvuka kwa damu ya Yesu. Amen, amen. Sikia nikwambie, nisikilize kwa makini sana. Hili ni somo ambalo Mungu ameleta kwa majira. Unapotafuta msaada wa Mungu, hata kama utapita kwenye magumu, hata kama utapita kwenye magumu, hata kama utapita kwenye majaribu mazito, hata kama utapita kwenye changamoto nzito, hautazuiliwa na hiyo changamoto, kwa sababu katikati ya hiyo changamoto hautaona kwamba changamoto ni kubwa kuliko Mungu wako. Utamwona Mungu wako ambaye ni mkuu kuliko changamoto yoyote unayoipitia. Na ukimwona Mungu wako ni mkuu kuliko changamoto unayoipitia, lazima utavuka katika jina la Yesu Kristo. Ngoja, ngoja, tutaelewana. Kuna mtu mmoja naomba ni mtu mmoja ambaye ni mnene mnene kuliko wote, anajiamini, lakini aje hapa mbele. Tutafanya chochote, yaani kuna kitu tunatamani kufanya. Mtu mnene mnene. Jamani, hamna? Hamna. Kuna mmoja kule anakuja. Unakuja? Amen. Haya. Naomba nishuke kwa hapa. Niombe mtu mmoja mfupi mfupi, mdogo mdogo, yaani mdogo mdogo kuliko wote, aje hapa mbele. Asante dada mzuri, njoo. Mtu mmoja mdogo mdogo kidogo. Njoo dada. Sasa mbona mko sawa? Yesu na Maria. Njoo mama, njoo. Huyu mdogo mdogo. Safi sana. Sasa mbona sijampata mkubwa mkubwa? Dada wewe usiondoke. Nataka mkubwa mkubwa sasa kuliko hao wawili. Jamani, hamna? Amen, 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 amen. Liko jembe linakuja hapo nyuma. Mwamba huyo hapo. Ongezeni makofi kwa ajili ya mwamba. Mwamba huyo hapo. Safi sana, safi sana. Hapa sasa mambo yamebalance. Mambo yamebalance. Njoo kaka. Mwamba umejaa. Sasa nisikilize. Huyo hapa, dada simama pale. Huyo hapa anapita kwenye changamoto. Anapita kwenye changamoto nzito. Huyo hapa tumetolea mfano, lakini anapita kwenye changamoto nzito, mambo magumu, mazito, majaribu mazito. Ni kama vile haoni mlango, haoni kama anaweza kuvuka, haoni kama anaweza kupenya. Sasa huyu hapa, huyu mpendwa hapa, asipoutafuta msaada wa Mungu, kitakachotokea itakuwa hivi. Sasa dada, njoo hapa mbele, hapa mbele kabisa. Hapa mbele kabisa. Geukie. Dada njoo. Mwamba, sogea sogea nyuma kidogo. Sasa dada simama hapa nyuma ya mwamba. Kitu imebalance. Sasa huyu dada akiwa anapita kwenye changamoto, mambo huko vizuri, dada haonekani kabisa. Dada ng'ang'ania hapo hapo nyuma, hakuna kubanduka hapo hapo. Sasa huyu Lake ni kubwa, sio kwa sababu Mungu hayupo. Mungu yupo, huyu hapa, lakini hamuoni Mungu, hamuoni Mungu kwa sababu analiona tatizo lake ni kubwa kuliko Mungu wake. Kwa hiyo Mungu yupo, yuko hapa, yuko hapa, lakini analiona tatizo ni kubwa kuliko Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hajautafuta msaada wa Mungu, hajaomba msaada wa Mungu. Kwa hiyo hamuoni Mungu mbele yake, anaona tatizo lake, na kwa sababu anaona tatizo lake atakata tamaa. Sio kwamba Mungu hayupo, sio kwamba hamwamini Mungu, ni kwa sababu hajaomba msaada wa Mungu, na kwa sababu hajaomba msaada wa Mungu, angalia kinachotokea. Mungu yupo, huyu hapa, na tatizo lake lipo hili hapa, lakini hatamuona Mungu, atakuwa analiona tatizo lake ni kubwa kuliko Mungu wake, na kwa sababu hiyo mtu wa namna hiyo atakata tamaa, kwa sababu hataona namna ya kuendelea mbele. Atakuwa anaona mbele yake ni giza, mbele yake hamna kupenya, mbele yake hamna kuvuka, mbele yake hamna mpenyo, mbele yake hamna neema. Kwa nini? Kwa sababu hajautafuta msaada wa Mungu. Tunaelewana? Sasa huyu mpendwa anayepitia changamoto na magumu na mazito, endapo ataomba msaada wa Mungu, mwamba tabasamu basi jamani, yaani unatisha eti ukiwa umesimama hapa mbele alafu hoja tabasamu. Huyu hapa akiwa anapita kwenye changamoto au magumu au mazito, akiomba msaada wa Mungu, kitakachotokea kitakuwa hivi hivi hivi. Sasa tunaashumu hili ndio tatizo. Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hiyo, kwa sababu hili ndio tatizo, huyu ni Mungu. Kwa sababu anaomba msaada wa Mungu, bado utakoma hapa hapa nyuma. Uzuri moja ni kwamba mwamba hanuki, mwamba yuko vizuri hapa. Sasa kitakachotokea ni kwamba kwa sababu ameomba msaada wa Mungu, tatizo lake linakuwepo hivi hapa, lipo, sio kwamba alipo, lipo tu, ashumu hapa imefungwa pamoja, lipo tatizo lake hili hapa, lakini kwa sababu amemwomba Mungu na amemwambia Mungu, Mungu naomba msaada wako kwa sababu ya haya magumu unayopitia. Mungu naomba unisaidie kwa sababu natakiwa nifike huku, huku ndio hatima yake. Huku tunaona huku mbele jamani ni kuzuri, watu wa Mungu, au hamjaona? Si ndio jamani? Huku mbele ni kuzuri sana. Huku mbele kuna neema, huku mbele kuna taa nzuri zinawaka, huku mbele kuna maua mazuri. Kwa hiyo huyu huku mbele ndio hatima yake, huku mbele ndio ndoto yake, huku mbele ndiko anakotamani kufika. Sasa amekutana na changamoto, akaomba msaada wa Mungu. Kinachotokea ni kwamba Mungu ataonekana mkubwa kuliko tatizo lake. Sio kwamba tatizo halipo, tatizo lipo, lakini Mungu wake ni mkuu kuliko tatizo alilo nalo, na kwa sababu hiyo hataona tatizo, atakuwa anamuona Mungu. Na anapomwona Mungu badala ya kuona tatizo, mtu wa namna hiyo lazima atafika huku mbele, kwa sababu ikifika sehemu anakwama, Mungu anamshika mkono, kwa sababu Mungu ni mkubwa, anamwambia usiogope, ninakusaidia. Mshike basi mkono mwamba, shika mkono hapa, twende. Kwa hiyo hata kama dada naendelea kupata nyuma, shikilia koti hapa dada, shikilia koti. Kwa hiyo kwa sababu yuko na Mungu, Mungu anatembea naye. Hata kama tatizo lipo, Mungu anatembea naye. Itafikia sehemu tatizo linaondoka, anaendelea kutembea na Mungu na anafika kwenye hatima yake, anafika kwenye ndoto yake, anafikia kwenye malengo yake. Kwa nini? Kwa sababu sio kwamba tatizo halipo, tatizo lipo, shida zipo, magumu yapo, lakini bado anaendelea kung'ang'ana na Mungu wake kwa sababu anamwamini na anajua kwamba Mungu wangu anaweza, na anajua kwamba Mungu wangu hajawahi kushindwa. Washindi wako wapi hapa ambao wanamwambia Bwana, hakika Jehova unaweza, tunakuamini. Raba shaka raba shaka. Sisi ndio wale ambao tunasaidiwa na Bwana, tunasaidiwa na Bwana. Tunasaidiwa na Bwana. Hata kote kilo 13 tunaendelea kumwamini Bwana. Upo muujiza utatokea, utashangaa paa umeingia na yui katika jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanajua kwamba unakwenda kupata carryover, hakuna carryover katika jina la Yesu. Unamcarry God, unamcarry God, unamcarry God. Badala ya kucarry somo, unamcarry Bwana wa mabwana, shujaa wa msalaba aliyeshinda.
Tunamshika Mungu na tunambeba Mungu.
Kabisa.
Sio kwa sababu matatizo hayapo, ni kwa sababu tunamwamini Mungu ya kwamba huyo Mungu anaweza na atatusaidia, tutavuka kwenye hayo matatizo katika jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Amen, amen. So unakuwa tu muoga muoga. Jamani wapendwa, nendeni mkakae, Mungu awabariki sana. Kuna wakati
Moja kwake, ya mbili, ya tatu, ya nne, ya tano.
mwamba huyo hapo, pokea na wewe katika jina la Yesu. Najua Bwana, na mimi nimesoma chuo kikuu cha Dodoma. Kiukweli moja ya vyuo vigumu ni chuo kikuu cha Dodoma. Unapiga msuli mpaka unapata kichefuchefu. Mwana unapiga msuli mpaka unapata kichefuchefu. Unapiga msuli mpaka unapata kichefuchefu. Unasoma mpaka, nakumbuka kuna wakati ilikuwa ni UE. Tumesoma kwenye UE mpaka siku tumemaliza UE. Nakumbuka tulimaliza kama saa 4, saa 5 hivi na kitu. Tumemaliza ule mtihani. Nilirudi nyumbani, nikafika nyumbani kama saa 6 nikalala. Nilipolala nikaota nachelewa kwenye mtihani. Nikanyanyuka, kipindi hicho nilikuwa sina gari, nilikuwa na bodaboda. Nikanyanyuka nikaenda nikawasha pikipiki. Naanza kwenda UDOM. Nikaanza kusema lakini mbona kama nimemaliza mtihani ndio baadaye network inakuja. Lakini network zilikata kwanza. Masuala ya UDOM haya. Lakini hata hapo bado hatumwacha Mungu katika jina la Yesu. Hakuna kukata tamaa. Sasa Bwana, kuna kozi. Kwanza kozi yenyewe matata. Anayefundisha matata. Mambo yanakuwa matata. Jamani, maisha ya UDOM mie. Yaani leo hata nipewe ofa ya kuja kusoma masters bure UDOM. Haki si kanyagi hapa. Si bure kabisa, si UDOM. Si. Sasa Bwana, kulikuwa kuna hiyo course ilikuwa inaitwa nchi, masuala ya computer science. Hiyo course ilikuwa ngumu. Kwanza mwalimu mwenyewe alikuwa hana sauti. Mic zenyewe za hizi podium zinasumbua. Kule kwa hiyo watu wengi sana, ukiingia kwenye lecture na wanaosoma walimu wa arts, unakuta tunajaa darasa mpaka kule mwisho, kuna kuwa hamna nafasi. Kiukweli lile somo jamani, nisiwaambie uongo, lilinitesa, lilinisumbua. Ikafika wakati wa kwenda UE. Kwa hiyo hizo nimeziokota okota mpaka 19.5. Kwa nini kudanganye? Mpaka 19.5. Ikawa tunaenda UE. Tunaenda UE, notice zimetolewa hicho kitabu, mwalimu anasema kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na hawarudiaji maswali wale. Kitabu chenyewe kikubwa,